Yetu, mwenendo wetu udhihirishe upendo wake kati ya mataifa. Jitahidini ndugu kuungana ndugu, matendo yetu, mwenendo wetu udhihirishe upendo wake kati ya mataifa. Nawapenda,
Mwabudu. Wakati unamwabudu Mungu, wakati unaimba wimbo wa maabudu, weka akili na mawazo yako fasi moja, yaani hapo ni wewe tu na Mungu wako. Uanze kufikiria na kukumbuka wema wa Mungu juu ya maisha yako. Amena.
Amen.
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu.
Wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe Mungu. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu,
Au ujumbe gani tuliongelea Jumapili? Jumapili tuliongelea ujumbe gani? Sema. Amen. Hiyo nataka hiyo. Tushike neno la Mungu, Biblia inasema kwamba neno la Mungu liko wingi ndani yetu. Kwa hiyo kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, vijana wa mama, tuweze kushika neno la Mungu. Hamisi, tulisoma andiko gani? Andiko Mathayo.
Soma Samueli wa pili 11:16.
Amen. Usa uko na shida umempatia baba, barikiwe sana. Nataka tujiamini katika Mungu. Tujiamini. Hii si eti nataka kila mtu changamoto, kila mtu amsogelee Mungu. Si kanisa hata nyumbani, soma neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo leo nakuja na neno nasema msalaba. Msalaba. Msalaba ni kitu gani msalaba? Nani anaweza kutuambia maana ya msalaba? Msalaba ni nini? Msalaba ni nini? Nani akutuambia msalaba ni nini?
Ni ishara
Ya mateso.
ya ukombozi.
Ukombozi sawa, mateso sawa. Mwingine ajitahidi sana. Mungu bariki sana. Huyu binti msimuone hivi ni kuolewa tu. Alikuwa mwalimu mzuri sana wa neno, lakini kuolewa ndio hivyo tena. Sasa nataka kujiamini, unajiamini binti wangu. Unajiamini. Unajiamini eh? Amen. Na siku moja tutahubiri hapa.
Amen.
Kwanza wewe, nani? Debora, Miriam yuko wapi? Hajatoka. Na nani Sofia? Nataka nionane nao hao watu.
Amen.
Nitaongea nao Miriam, nani Miriam ameshatoka, nani Pascalina, Bora na Sofia tutaona naye tukiwa na Kesheni. Kesheni ni kiongozi wa vijana, tena Kesheni ni kiongozi wa translator. Kwa hiyo tuwe kuna watu kufuatilia sana ibada zetu, lakini shida lugha. Uwe ma translator mmoja hayupo, mwingine anakuwepo. Haleluya. Tuna wasomi hapa. Debora, si mwaka wangapi huko college? Wa pili. Pastor mwaka wangapi? Wa tatu. Like. Hii like ije hapa, like ije hapa. Sofia ndio translator, lakini baadaye akapotea tena Sofia. Tamkue na matreni mtapata mafunzo kwa mwalimu kwa kuonesha mtu kwa translator ni lazima awe anasoma neno. Sababu mhubiri na wewe. Haleluya. Ya tuandae watu. Amena. Msalaba ni nini? Msalaba wakati hata sasa hivi ukifanya matukio mabaya, serikali inakufunga kifungo cha maisha, au unaweza ukaliwa kwenye kiti cha umeme, ile shote ya kuua, ukanyongwa, ukapigwa risasi kwa matukio mabaya uliyofanya kwa sasa. Lakini enzi zile walikuwa akifanya, mtu akifanya mabaya yote anachukuliwa, wanapelekwa msalaba. Tunauona msalaba hapa, ni mti unachukuliwa, unatengenezwa, unaunganishwa vipande vitatu, na huo ndio unakuwa msalaba. Na unapofanya tukio mbaya unapelekwa pale kwenye msalaba, na yalikuwa mateso makali. Unapigwa misumari, unafungwa kamba, inachukua hata siku mbili siku tatu uko pale, bado unatoweka. Bora kupigwa risasi au unakaa kwenye cha umeme na kufa mara moja. Yalikuwa mateso makubwa sana, lakini Kristo alikubali kuja Na kufa na kufa msalabani ili kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Fungua Biblia yako kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 18 mpaka 31. Wakorintho wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 18 mpaka 31. Pascalina, tusomee. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka 31.
Tunasoma Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8.
Wa 18. 18.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. 19. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mleta hoja wa zamani hizi?
Leta hoja.
Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa ni upumbavu? Kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake. Mungu alipenda kuwaokoa waaminio kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Hubiri.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaendelea kusema, bali sisi tunaohubiri Kristo aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wagiriki ni upumbavu. 24. Bali wao waitwao Wayahudi kwa Wagiriki ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. 25. Kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Tunaishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakwenda kuona habari za msalaba. Kristo ndiye nguvu ya Mungu. Kristo ndiye nguvu ya hekima ya Mungu. Kwa hiyo katika msalaba ule, katika msalaba ukisoma wa Galatia sura ya 3, tuangalie Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wake, Wagalatia sura 3 mstari wake wa 13 inasema hivi: Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwayo juu ya mti. Amena. Yesu alichukua laana. Maana wakati ule tumesema mtu ukifanya kosa lote, maovu yote ya uhaini, umeua mwenzako, umeiba, kufanya nini, unachukuliwa, unabeba msalaba. Na Galatia naye amesema alaaniwe anaotungikwa. Yesu hakufanya kosa lote lile, hakuiba. Sababu ya Yesu kuchukua laana, kutungikwa msalabani, ni kutafuta we mama, kutafuta we baba, kutafuta we kijana, ili utoe katika laana, utoe katika mikosi, utoe katika utumwa wa dhambi. Bwana atuhurumie sana. Sasa hekima ya Mungu, kuna watu wengi wanajifanya na hekima sana dunia, lakini kama huna Yesu hauna hekima. Unakuta mtu amesoma, Ana madigrii, ana pesa, ana nini, lakini amemkosa Yesu, hana hekima. Na neno nasema kazi ya msalaba kwa wale wasiomwamini upuuzi, lakini wewe uliomkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jambo la msalaba ni jambo muhimu. Haleluya! Ni jambo muhimu, ni ukombozi kwako. Hivi ni nani anaweza kumsahau mtu umefungwa kamba, umechimbiwa shimo, umedumbukizwa kwenye shimo, alafu mtu aje akutoe kwenye ile shimo? Unaweza kumsahau huyo mtu kweli kwa maisha yako? Halo, unaweza kumsahau huyo mtu kweli? Mama Hamisi, unaweza kumsahau huyo mtu kweli? Hata Teo kumsahau, uko naye begani tu, ukisema kutunza. Kwa hiyo ukimsahau Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, uko saa sita kasoro hauko timamu. Sababu kama hivyo ulivyo, hivyo nilivyo, kuna gharama imefanyika, kuna kazi imefanyika ya ukombozi, halafu umsahau huyo aliyokomboa. Bwana atuhurumie sana. Ungejua thamani ya ule msalaba, ungejua thamani ya ule mti, usingemwacha Yesu, usingemsahau Yesu. Hata hizo pesa unayo, hata hiyo gari unayo, hata hiyo nyumba unayo. Wengine wakivaa viatu virefu unashindwa kushindwa kutembea, amesahau kama atakufa. Na mbona unakuta alikuwa anatembea tu, ana kiatu kingine, kile kiatu unakuta anaringa na maringo, lakini ujue kufa utakufa, lakini atakutetea ni nani? Ni Yesu. Utapozikwa utakuwa na Yesu. Mahali popote Yesu atakuacha. Kwa hiyo jambo la msalaba ni jambo muhimu sana kwa Mkristo, ni ukumbusho mkubwa, maana hapo ndipo laana la Yesu alichukua laana zote, alichukua mauti. Ilikuwa imeandikwa kwamba mimi na wewe tuuawe tufe, lakini Yesu akaja kuchukua laana zote. Bwana atuhurumie sana, Bwana atuhurumie sana. Ni lazima msalaba, msalaba, msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi, haleluya. Msalaba wa Yesu umetupatanisha na mataifa. Kama leo hili jengo hili lilipojengwa, mimi sikuweko, wewe ukuweko. Ni jengo la zamani, wenye jengo miliki jengo wazungu, lakini kwa ajili ya huo Kristo wametupatanisha na kutupa jengo tuweze kumwabudu Mungu. Haleluya! Ni kazi ya msalaba. Kongo kuna makabila 450 nchi ya Kongo tu, lakini kupitia msalaba makabila yote hayo, wale waliookoka wako pamoja, wako katika nia moja, wako katika ushirika mmoja. Kupitia msalaba umetuunganisha pamoja. Kwa haijalishi makosa mangapi uliyofanya, dhambi ngapi umezifanya, dhambi za siri, dhambi za hadharani, dhambi za kiburi, dhambi za uchoyo, dhambi zozote zile unajua ni dhambi, sababu kuna dhambi, kuna makosa na kuna uovu, na vyote hivyo unavyokosea ni lazima uende chini ya msalaba wa Golgotha. Unapokwenda hapa kwa moyo mkunjufu, moyo unyenyekevu, lazima ile damu iliyomwagika pale msalabani inakwenda kusafisha, inakwenda kutakasa, na unaanza upya na Mungu tena. Usijihukumu dhambi yoyote.
Makosa yote, uovu wote, hata dhambi za kifamilia zimetutesa, zimetutafuna. Lakini ndiyo maana nilifundisha wiki iliyopita nikasema Daudi, hii Zaburi ya 51, Daudi ile 51, Daudi anatengeneza, anaungama dhambi yake, dhambi ya familia, dhambi ya ukoo. Anasema mama yangu alichukua mimba yangu hatiani, labda alizini baba yake, mama yake, labda alipozaliwa alifanyia vitu vingine vya ajabu. Unajua, unapozaliwa hata asili ya Afrika, unapozaliwa unavaliwa mahirizi, machale, unajua machale, vile vitu vinakushika. Lakini unapokwenda mbele za Mungu kuomba toba ya kifamilia, kuomba dhambi ya uovu uliofanyika na wazazi, dhambi uliyofanya mwenyewe, labda ulitoa mimba, ulifanya mambo mengi, nenda chini ya msalaba huo kwa unyenyekevu na kutamka, ndugu zangu, dhambi yote mpaka uitamke, uiseme, na ndipo hapo unakwenda kusamehewa unapokuwa chini ya msalaba wa Golgotha. Bwana atuhurumie sana. Bwana atuhurumie sana. Ule msalaba uko vile, unakuwa ni hivi: mkono wa kulia, nenda katangaza habari njema, nenda kashuhudie watu wengine habari za Yesu, makuu ya Yesu. Hapo mkono wa kushoto, penda mwingine nafsi yako, penda jirani kama nafsi yako, penda kila kabila, penda kila mtu, akiwa na udhaifu, akiwa kilema, akiwa pende. Na Roho Mtakatifu anakuwa ndani katikati, anatuvika nguvu. Hatutaweza kwenda kupenda mtu anayekutukana, si rahisi. Amisi, ni rahisi kweli? Mtu anasikia mtu anakutukana, kuchafua, alafu mpende. Sio rahisi mpaka kuwa na Roho Mtakatifu. Sio rahisi kuhubiri Injili. Watu wengi wafikiri kuhubiri Injili ni mchezo au kuimba ni mchezo. Ni vita mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Hata mitume walipokuwa na Yesu, Yesu alipopaa walilia. Injili ya Yohana 14, Yesu anawaambia hapana, nakwenda kuandalia makao, mahali mtakuwa nyinyi na mtakuwa huko, lakini nitawatumia mwalimu Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuhubiri Injili, bila Roho Mtakatifu hatuwezi wokovu huu. Na Roho Mtakatifu atakaa namna gani? Atakaa kwa yule mtu mwenye kutubu dhambi zake, mwenye kwenda kwenye msalaba na kutubu, ndiye damu ya Yesu inatakasa. Ndipo utaona Ukristo wako ni urahisi sana unapokuwa na Roho Mtakatifu. Pasipokuwa na Roho Mtakatifu utaona vigumu Ukristo, na kesho utauacha Ukristo. Wengi wameacha Ukristo, wengi wameacha imani, sababu wanaenda kichwa kichwa tu, hawana Roho Mtakatifu. Daudi anakuambia hii Zaburi ya 51 kwa 12, usiniondolee roho wako, usiniondolee roho wako. Maombi yako, maombi yangu, tunaomba Mungu baada ya kuomba toba, mwambie Bwana usiniondolee roho wako, maana Roho ndiye kiongozi, ndiye mwalimu, hata kusaidia. Msalaba ni mzito, hatutaweza kubeba, lakini tunapokuwa na Roho Mtakatifu iko easy, iko rahisi sana unapokuwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Msalaba si rahisi. Msalaba ni mzito, ni mzito kweli kweli, ni mzito, lakini ukiwa na Roho Mtakatifu ni rahisi sana. Watakuziaki, watakutukana, watakusingizia, watafanya vitu mbalimbali, wataongea, lakini uliokuwa na Roho Mtakatifu una ni upuuzi tu, ni upuuzi. Watu wengi wanadharau kazi ya msalaba, lakini sisi kwetu ni nguvu ya ukombozi, ni nguvu. Kwa ni lazima mwana wa Mungu inahitaji uwe na Roho Mtakatifu ili akuwezeshe kuweza kuvumilia mateso yaliyo msalabani.
Uweze mateso msalabani. Wewe ni wa thamani sana, wewe ni wa thamani sana. Kristo aliacha mbingu ndio kutafuta wewe, kukomboa wewe. Kwa usibweteke, usiwe kama kawaida, Ukristo kawaida, kuingia na kutoka tu, unaimba unaenda, unaabudu unaenda. Kuna gharama, kuna gharama ilifanyika hivi hivi ulivyo, kuna gharama. Yesu aliteswa, akapigwa misumari, akavikwa taji la miiba kwa uchungu msalabani, akapewa siki. Siki inawasha kama nini kwa madonda, lakini Yesu anavumilia ili kutafuta kilichopotea, kutafuta kilichopotea. Lakini wewe unaona kawaida tu, unaona kawaida. Pole sana mpendwa, pole sana, pole sana. Masema basi kidogo kidogo pale tuwekee ile filamu ya Yesu kidogo pale, filamu ya Yesu kidogo pale kwenye msalaba alipoteswa, haraka haraka kidogo, inawezekana dakika moja, inawezekana
Inini? Ndiyo.
tufanye kidogo tuone. Wewe kijana unaochukua wokovu kama mchezo, wewe mama unaochukua wokovu kama mchezo, wewe baba unaochukua wokovu kama mchezo, ole wako, ole wako, ole wako. Kuna gharama ifanyika ili wewe uweze kuwa mkamilifu. Ni lazima ujitahidi, jitahidi. Ili jambo nilisema hata wiki iliyopita, jambo la wokovu ni lako peke yako, jambo la mahusiano na Mungu ni lako peke yako, kumtafuta Mungu. Napenda kuongea sana lugha kama hii, hasa kwa wanandoa. Mume wangu nitafanya mume wangu namna gani? Nitafanya mke wangu namna gani? Mpe kila kitu mume wako, mpe kila kitu mke wako, lakini jambo la wokovu mwambie acha, acha hapa. Kama ni pesa mpe cheki, mpe kila kitu, lakini ikifika wakati wa wokovu ni wewe peke yako utaulizwa, ni wewe. Hautakuwa na sheria, hautakuwa na ani, hautakuwa na switi, hautakuwa naye huko. Na mfano bora tu switi leo akifa utakaa bila kuoa, eh? Switi, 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 eh? Switi anajiendea. Kama ulimpenda kwa ulimpenda switi, kwa hiyo ukae bila kuoa miaka yote. Hata mimi nilikuwa na switi wangu alikufaga, baada ya kwenda kuchukua sela tena. Lakini ukiwa na Yesu, ukiushika msalaba, hata uende wapi, Yesu atakuwa pamoja nawe. Yesu atakuunganisha na watu. Daudi akasema tangu alipokuwa kijana mpaka uzee hakuona mwenye haki autoaye kuomba mikate barani, hakuona, hakuona. Basi imeshindikana. Weka sauti kidogo. Sikia, Ona kazi iliyofanyika hapo, ona kazi iliyofanyika hapo. Hakutafuta yapate biashara zake, hakutafuta binafsi wake, ni kutafuta wewe, ni kutafuta mimi. Na unapotenda dhambi mpendwa, pasipo kuitubu, unampeleka na Yesu msalabani mara ya pili. Yesu hayuko msalabani tena. Kwa dhambi yoyote, dhambi ya kuchukia mwenzako, dhambi ya kuteta mwenzako, dhambi ya uongo, dhambi ya kuchukiana, dhambi yoyote unapoifanya, ita Yesu kwa mateso. Mpendwa, tuna Ukristo kama kawaida, lakini sio kawaida. Kuna gharama kubwa ilifanyika, kuna gharama ilifanyika. Kweli tuko chini ya jua, kila mtu ana madhaifu, atapita madhaifu yangu. Tuende mbele ya msalaba, tuende chini ya msalaba tukiomba rehema. Damu iliyomwagika msalabani pale ili kusafisha. Mwanadamu anaweza kuona ulifanya dhambi, lakini atakuhukumu. Lakini wewe usijali mwanadamu, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana nisamehe, Bwana nihurumie, niondolee hali hii, nitakase. Na Mungu wa huruma atakusamehe, atakusafisha. Ndugu yangu, acha kulipikiza dhambi, acha kulipikiza dhambi, acha kulipikiza dhambi. Dhambi inatoka katika uwepo wa Mungu. Dhambi inatuweka mbali mapenzi ya Mungu. Tengeneza, tuungame. Yesu amechukua dhambi zote zikawachwa msalabani, utafuta wewe. Toka huko uliko, toka huko uliko. Kama nimepata ujumbe huu juzi usiku, nimelala nikaona niko sehemu kama kijijini hivi, alafu nikaona mtu mmoja anachimba shimo ndefu sana. Nikawa juu anatafuta ule udongo anaweka, asambaza udongo hiyo, anachimba shimo, yuko chini kabisa. Baadaye nikasikia sauti inakuja, eti kuna watu wamekuja, na ni vijana, wanataka kuvunja majumba yenye kujengwa na mabati. Hawataki katika kijiji chao hichi kijengwe kwa majengo ya bati. Alafu akaambia angalia kule, nikaona watu kule vijana wamekuja na mavyuma, mamiti, manini, sasa wanakuja. Sasa ghafla kumbe alikuwa nyumba, kumbe ilikuwa kanisa. Kwa mchungaji anatoka ndani ya jengo na pikipiki na msalaba. Msalaba mkubwa sana, ndio kuwa mzito. Alafu akachukua pikipiki, anachukua ule msalaba, anasukuma, anaupushi kutoa ile utupe porini. Baadaye nikaona tena anarudi. Ghafla nikaona ile nyumba imejengwa fence, imejengwa ua. Baada ya kujenga ua, akachukua msalaba akausimamisha kwenye ile fence ya ule upande, ule msalaba. Nikauliza kwa nini kusimamisha msalaba hapo? Akasema wakiona msalaba huu hawatafika hapa. Haleluya. Wakiona msalaba huu hawatafika hapa. Kwa kupitia majengo mengi ya misalaba. Hata watu wa Freemason wanaomba misalaba. Kuta mtu ni mvuta bangi rasta na msalaba. Kisiongelee msalaba huo, na angalia msalaba wa Kristo. Na ukivaa msalaba, maanisha maana yake uache uovu, uache makosa. Kwa unapovaa msalaba ndani ya kuacha uovu, kuacha dhambi, hata magonjwa hatakupata, hata maadui hatakupata. Kama mfungia, mfungie kwa siri. Haina haja pasi ajue kuna mfungia unamwombea. Lakini tatizo la pasi ndio kucheka kwako. Na unaona pasi hii, kabisa shida hii, pasi huruma hii, ilikuwaje? Pasi ana mtu anazoea, anajifungua kwa anakuambia, kutoka pasi ningekufa kwanza. Kwa pasi namdai pesa yangu. Pasi mgumu sana kulipa deni. Tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Msalaba tuungane sisi sote, tupendane, tuwe pamoja. Hata Kazi kanisani tunaachia watu fulani. Kazi ya kanisa sisi sote. Hautahubiri kama unaimba, hautahubiri, hautapiga ngoma. Tunajenga mwili wa Kristo kwa moja, maana msalaba umetuunganisha. Haleluya, haleluya. Na kwa tabia ambayo tunayo sasa hivi, mimi na mama tu tunaongea vizuri, lakini nyumbani tunakaa nyumbani tunasemana. Mama akiwa nyumbani na watoto wake au watoto wangu tunaanza kuongea, mama yule mama Pascalina angaliana yule mtu mbaya sana yule mama yule, simpendaje hata. Unasema mama Pascalina watu wanasikia, alafu watoto wakiwa kanisani au nyumbani wanaanza kusalimia, wanaanza kuogopa, jua nyumbani wanakusema vibaya. Halo, mmenisikia? Lakini nirudie tena, mmenisikia? Hata nirudie, imeingia. Tuache kuongelea watu nyumbani, watu wanasikia. Tuache kuongelea watu nyumbani, watu wako pale. Utaona tu mfano mtoto wako kusikia baba sasa, lakini baadaye anakukimbia. Unaweza kusema nyumbani hivyo. Mambo ya wewe mkubwa kwa nini watoto? Kwa nini? Tunaua watoto, sio tunaua watoto. Mtu aliyekombolewa kwa ukombozi wa msalaba, mwenzako akifanya kosa hauwezi kuongeza madhaifu yake. Mama, nataka nione na wewe. Mimi na wewe mama, hebu ndio hebu tusameheane, tuombe tu. Hiyo ndio kazi ya msalaba. Hata na kwaya unaenda kwaya, kila simeshani. Wiki yetu nao kwenye mkutano huko, nasikia vituko. Nasikia vituko sana najiita siku nyingine. Lakini kweli kutokea nawapenda sana. Tulienda Yohana, wasifu sana tu Yohana wasifu sana. Lakini kuna kwaya zingine wanaimba au wasemeshanani. Mwenzake kosa tu sauti, mchezaji wewe, mtoe nyuma huko. Dance kidogo anasema, simfundishe dance kama mzito kama sisi. Tutakuwa na wiki mbili na hivi. Mfundishe dance atajua. Kwenye msalaba kuna kukoseana, tukiwa kwenye msalaba wa Yesu hakuna kukoseana, kuna kuwa upendo, tumevuka katika upendo, tumevuka katika umoja wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Hakuna malumbano watu waliokoka, hakuna chuki ya nini? Chuki ya nini? Fitina ya nini? Wivu wa nini? Tupendane. Tupendane kama Kristo tupenda sisi. Kama na na wewe njoo utengeneze, njoo tutengeneze. Sio kusema vibaya, sio kutangaza vibaya. Hiyo ndio kazi ya msalaba. Msalaba ni kuna gharama, kuna gharama, kuna gharama. Ndio najua tuko chini ya jua, tuna madhaifu mengi, lakini unapojua umekosea, nenda chini ya msalaba wa Golgotha. Uombe toba, uombe msamaha. Leo vifo ni vingi sana, tunamkosea Mungu, tunamkosea mazoea kwa Mungu, kosa ile ile kama uongo ni ile ile, nitadanganya, nitadanganya tu mimi, nitadanganya tu. Ukidanganya tena unaomba msamaha tena tena unadanganya tu. Kuna mtu anamwambia mimi katika maneno 10 na mimi neno moja tu, mengine yote nasema uongo. Na kila siku kanisani. Bwana atumie sana, Bwana atumie sana. Msalaba umetuokoa katika dhambi, umetoka katika utumwa, unatuokoa na magonjwa. Msalaba upatanisha na maadui zetu. Msalaba wa Kristo unafungua mahali palipofunga. Msalaba wa Kristo unatuponya majeraha. Msalaba wa Kristo ni nguvu yetu kwa sisi walioamini. Watu wasioamini ujinga, upumbavu kwao. Hekima ya Mungu ni upumbavu wa dunia. Mungu alikuokoa, aliokoa mimi. Hata kwa mfupi, hata kwa mrefu, hata kuna kitambi, unaona kuna kitambi, sio una kitambi. Lakini ni mrefu kuna kitambi tu. Ndio Mungu alikuumba hivyo. Riziki hiyo Mungu alikuumba. Hata kama madawa nipunguze, utapata kansa ya bure. Yaani maziwa makubwa ni maziwa, utapata kansa. Mungu alikuumba maziwa makubwa hivyo hivyo. Riziki maziwa makubwa. Unapoenda kutafuta madawa mengine ya kupunguza, utakuwa kuna hasara ya kupata kansa. Unamtafuta Mungu. Mungu alikuumba hivyo ulivyo. Furahia maisha ulivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba wa Mungu wa Yesu Kristo kutukomboa sisi. Tupendane wapendwa, wanaume kwa wingi tunao, tupendane, tushikamane pamoja, tuwe katika nia moja, tuache majungu, tuache fitina, tuache chuki, ili siku moja tuweze kumuona huyu Bwana. Usiangalie shida yako, usiangalie tatizo lako, usiangalie. Ukimwamini Yesu Kristo vizuri vizuri, atakushindia tabu zote za msalaba, atakushindia matatizo yote. Tumwamini Yesu. Yesu wakati anapigwa Yerusalemu, wanapigwa msalaba, wanaanza kumlilia Yesu, anawaambia msililie mimi, mwache kulilia mimi, jilieni nyinyi wenyewe. Ni wakati unaangalia ni wapi nimekosea, nenda chini ya msalaba, mlilie Mungu, nimekosa hii dhambi, nataka nitoe huu uovu, haya makosa sipendi hii. Hakuna mtu anapenda kufanya dhambi, hakuna mtu anapenda kufanya makosa, hapendi, lakini kuna nguvu ya shetani iko ndani yako inakwambia usisome neno, usiombi, hata kanisani, hata sadaka hii. Kuna watu wenye sadaka nakula kwa kanisani, lakini kuitoa kuweka hapa, acha kutoa, acha usije kutoa, rudi nayo nyumbani. Ni shetani huyo, lakini itakusaidia kwa nini? Ni maombi, kumkaribia Mungu, ili itakusaidia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalaba ni ukombozi kwetu sisi wenye kuamini. Waimbaji, wapiga vyombo, vijana, wa mama, tuache mizaa, tujitoe serious kumtumikia Mungu. Kuna heshima, kuna baraka, kuna mafanikio, kuna kuinuliwa. Hapana Mungu wa mchanganyo, Mungu wa kweli anaona sirini mwako, anajua siri yako. Huyo ndiye atakuinua, huyo ndiye atakupa kibali, huyo ndiye atakuponya. Bwana asifiwe sana. Muda wetu umeenda. Alikuwa na sikio asikie neno hili Roho aambia makanisa. Kwa kushika ashike. Kipindi kile cha kuweza kutaka tufanye ushirika wa meza ya Bwana, tumesema kwamba kama unajua mwenyewe kuna kitu umekosea, tafuta mtu mwenye kutengeneza, afu utumie mwili wa Kristo, utumie damu ya Yesu, itakusaidia sana. Usiwe mtu kukwepa meza ya Bwana, usiwe mtu ukimbia ushirika wa meza ya Bwana. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Tunakumbuka mateso ya Kristo. Sasa wewe uliookoka unakimbia. Hapo ni sasa hata mwanakwaya anakimbia meza. Unakimbia kwa nini? Kwa kuna dhambi umeifanya. Kwa usitengeneze kwa nini? Inatia huruma. Na hata Yesu anaona kwamba watu hawaniheshimishi. Nimekufa kwa ajili yao, lakini wanakimbia kula mwili wangu, kutumia damu yangu. Ndugu yangu mpendwa, jiangalie. Hapo mwambie Kristo nisamehe. Na unaona kwako mwenyewe haiwezekani, ita mtu wa pili mwambie. Lakini wewe unaona kuambiwa makosa usitangaze. Tuna kasuma moja unapoambiwa siri ya mtu anakuja kwako kutengeneza, nilifanya hivi, nilifanya tena, imekuwa sasa ndiye kutangaza. Mume wangu, mke wangu, baba sisi fulani uniambia kanisani, ana makosa mengi. Sawa. Wewe unapotangaza makosa mwingine ametengeneza kwako, unaona mbele za Mungu, unaona. Unaona. Kwa hiyo angalia maisha yako, utengeneze, utumie mwili wa Kristo kwa uhalali na damu ya Yesu. Utaona ushirika wako na Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu utaendelea kwa kiwango kikubwa. Hata ndoto, hata maono uliyoyaona utakuyaona. Utafunguliwa kwenye utumwa. Unataka kazi au pesa zinakwenda wapi? Tumoleti zipo. Lakini ukitengeneza maisha yako na hakikisha kweli ukitengeneza maisha yako na kutumia vizuri, utaona mambo yabadilika. Mambo yabadilika maisha yako ya kiroho na hata ya kimwili.
Wimbo gani?